Kenya's Gold.
Baada ya subira na usubirifu, bila shaka tumetua taratibu katika kipindi cha Kenya's Gold, kipindi ambacho ni ashirafu, kipindi ambacho kinakufunza sana kuhusiana na masuala ya kilimo taifa la Kenya. Nasema ni kipindi kidedea, kumaanisha kwamba kinaibuka mshindi kabisa kila wakati kukuletea mubashara matangazo ya moja kwa moja kuhusiana na masuala ya kilimo popote ulipo. Itakuwa ni dakika 60 uchambuzi wa makala mbalimbali kuhusiana na kilimo. Itakuwa raha sana ukishikilia kalamu yako taratibu, uandike ili baadaye twende sote tutekeleze. Taifa la Kenya bila wasiwasi linatutegemea sisi, tulete vyakula ili baadaye tupate hela mfukoni na baadaye kupata vyakula ambavyo hata nawe kule nyumbani utatumia. Naomba sana ushiriki na sisi kwa kutupatia maoni yako kuhusiana na Mursik. Iwapo wewe ni muuzaji wa Mursik, je, soko lako likoje? Umepata manufaa? Kama wewe ni mnywaji wa Mursik, je, unahisi namna gani kuhusiana na Mursik? Bila shaka changia kupitia nambari 0742 961 343. Wacha nitumie lugha ya Kiingereza 0742961343. Piga simu moja kwa moja mubashara, niambie soko lako likoje kuhusiana na masuala ya Mursik, na vile vile iwapo wewe umewahi kunywa Mursik ulihisi namna gani? Tutazungumza pamoja baadaye tujue kama ungependa serikali itusaidie, hata watu ambao wanafanya shughuli ya kuuza Mursik wangependa pia kupata soko. Ukikwenda supermarket upate Mursik, je, utanunua? Twende katika makala ambayo tumekuandalia siku ya leo. Itakuwa ni raha kabisa ukifuatilia safari kila wakati, ni kuhakikisha kwamba wewe kama mwanafunzi unapata nafasi hiyo ya kusoma kabisa kutoka kwa wakulima ambao ni tajika na wale chipukizi. Tazama makala ifuatayo. Namna umeona wakati upo nyumbani unajiuliza kwa nini nimeketi hapa ama nimeutama hapa. Shughuli kubwa ni kushika kile tunaita itet kwetu, kisha unapeleka motoni, unapuliza moto wenyewe uonekana unawaka vizuri kabisa. Lakini safari hii tunakwenda wapi? Bila shaka wewe ni kusalia na mimi kabisa kadi tama tufike tamati. Kuna mtaalam mwalimu ambaye anafahamu mbona tunachoma itet na ina umuhimu gani. Bila shaka kalamu yako, karatasi, andika, tekeleza baadaye, soma na mimi. Jina langu ni Emmanuel Terer, naomba sana ujitambulishe kwa kutuambia jina lako kisha utuambie hapa ni wapi.
Ninaitwa Josephine Rono. Mimi ni mkaaji wa sehemu hii, hapa ni Kericho County, Belgut. Nimekuwa mkaaji wa sehemu hii tangu 2018. Nilihamia sehemu hii kutoka Sigowet na nikakuja nikaishi hapa na nikaanza mambo yangu ya ukulima wa maziwa na nimeendelea hivyo. Nilianzia kuwa na ng'ombe moja siku hizo kwa sababu kulikuwa na uhaba wa maziwa, nikanunua huyo ng'ombe moja, alikuwa akinipa lita 1. Huyo ng'ombe nikakuja nikamlisha, hakufanya vizuri sana, kwa hivyo nikauza tena, nikatafuta ng'ombe mwingine wa maziwa, alikuwa akikamuliwa lita 8. Huyo ng'ombe nikakuja nikamtunza vizuri, akazaa, akanipa ndama wa kike, nikamkama hadi lita 17, lakini kwa bahati mbaya huyo ng'ombe alikufa kwa sababu ya calcium, inaitwa hypocalcemia.
Pole sana.
Calcium ilienda chini na huyo ng'ombe akakufa. Na pia sikuwa na mazoea ya hii kazi sana, ndio maana sikujua hiyo hypocalcemia akakufa. Lakini sikuvunjika moyo, nikanunua ng'ombe wawili wengine na nikawachunga. Na kuanzia hapo nimekuwa nikiongeza ng'ombe, nikiongeza ng'ombe hadi sasa. Lakini sasa nina ndama. Nina ndama wengi ambao wale ng'ombe wa kwanza wamenizalia na ninaendelea kuchunga hao. Kwa hivyo ukiona katika hii farm, tunaamka asubuhi mapema saa 10 asubuhi, tunaanza kazi yetu ya kawaida, tunasafisha nyumba ya ng'ombe, kisha tunaanza kukama saa 10:45 asubuhi. Tunakama mpaka 6, alafu tunalisha hao ng'ombe, kisha maliza kula, wanakaa hadi saa 5:45 ya mchana, Kama mara ya pili, baada ya kukama saa 5 tunafikisha saa 6, saa 6:30 hapo, kisha tunawalisha tena na tunangoja tukame mara ya tatu saa 11:45 jioni. Kwa hivyo hiyo ndio kazi ninafanya na ninajiuzia.
Sasa nafurahi sana tumekwenda mpaka sokoni, lakini naomba kukurejesha sana wakati unasema kwamba haukuwa na knowledge sana kuhusiana na ng'ombe hadi moja akafariki. Umetoka kwa kitengo gani ndio ukahamia hapa?
Hapo awali nilikuwa mwalimu wa shule ya upili. Mimi nilikuwa mwalimu wa Kiswahili na somo la dini. Na nilifurahishwa na hii kazi ya ukulima. Nilipoanza sikuwa na mazoea sana, lakini nikiendelea kufanya ni kazi ambayo niliona ninapenda sana. Hadi nikaona kwamba niache kazi ya ualimu nifanye hii ya ukulima wa ng'ombe, na ninaona ina mapato. Kwa hivyo ni kazi nzuri. Na
Makofi sana, mimi nakupigia makofi kabisa. Lakini turejee sasa, baada ya mtu kusikiliza umestaafu wewe, hadi kufikia sasa una kama maziwa lita ngapi?
ikifikia mwisho wa siku ninakuwa na lita 230, 240 hapo. Kwa hivyo unajua unapokama asubuhi, ukikama tuseme lita 130 ya lunch itakuwa nusu yake na jioni ikuwe nusu yake.
Je, hilo linachangiwa na nini? Kwa sababu mtu atashangaa kwa nini tusifikishe ile lita ya asubuhi.
Kwanza ni saa. Unaona asubuhi ni muda huo ni mrefu ukilinganisha na mchana, ndio maana inakuwa nusu.
Safari ya kukamua kwanza huwa inakaa namna gani wakati yule mtu anaweka labda mashine anaketi namna gani ndio tupate maziwa na kwa njia ambayo unaitaka wewe?
Jambo la muhimu ni kuhakikisha kuwa kuna usafi. Lazima uhakikishe sehemu mahali pale pa kukamulia ni safi na vyombo vya kukamulia pia ni safi. Hiyo mashini ya kukamua pia inastahili kukua safi kabisa. Kwa hivyo kila baada ya kukamuliwa inasafishwa na tunaweka disinfectant ndio ikuwe safi kabisa, ili tujitayarishe kwa wakati ule mwingine tunakama.
Furaha yako ni kupata usafi, ni kwa nini baadaye?
Jambo la muhimu ni kwamba wateja wale wananunua maziwa yangu wanaona maziwa ni safi. Kwa hivyo quality ya maziwa iko juu, usafi ni sawa. Pia unapochemsha maziwa unasikia ladha yake pia ni tamu kabisa. Alafu kiafya utapata magonjwa kwa sababu maziwa ni safi. Naam.
Tumepata maziwa ambayo ni mazuri kweli kweli kwako kwa macho na vile vile kiafya. Unafanyia nini hayo maziwa?
Kuna mambo mawili ambayo ninafanya. Kwanza ninauza raw milk, pia ninatengeneza mala na mursik, na pia ninatengeneza yogurt. Ingawa kuna wakati mwingine kuna changamoto kuwa maziwa yenyewe hayatoshi kwa sababu pale market demand iko juu. Kwa hivyo hatuwezi satisfy hiyo market. Kwa hivyo tunagawagawa tu tuone vile naweza kuwa pia tupate faida ya juu.
Twende kwa safari ya kutengeneza mursik, nipeleke kwa utaratibu kabisa, hata mtu ambaye yupo nyumbani aelewe.
Kwa hivyo unapotengeneza mursik, unaweka maziwa yako kama umepima kwenye pasteurizer, ujue ni lita ngapi. Nitakupa tu mfano. Kama umeweka 100 liters ya maziwa ya mursik, unaweka 100 liters ya maziwa, unachemsha mpaka 45 degrees. Ukishafikisha 45 degrees, unaongeza stabilizer na unaongeza preservative kidogo, na unaongeza ikiwa na temperature ya 45 degrees, kisha unapandisha sasa, unapandisha hiyo temperature, unaendelea kuchemsha ukikoroga. Unachemsha hivyo mpaka pale inafikisha 80 degrees. Unaweza kufikisha 80 degrees na uache hapo ipoe for 20 minutes. Hivyo inapopoa inaendelea kuchemka. Umezima machine lakini inaendelea kuchemka for 20 minutes. Ama kama hutaki ikae for 20 minutes, unachemsha mpaka 92 degrees. So unaona temperature itakuwa imeenda juu. Unaweka 92 degrees na unaiacha for 5 minutes, ipoe 5 minutes. Kisha unaanza cooling sasa. So unaona pasteurization, unaweka temperature inaenda juu haraka, kisha unateremsha haraka, unafanya cooling haraka. So after 80 degrees na ikae for 20 minutes, unaiteremsha temperature, unafanya cooling. Ama imefika 92 degrees na ikae for 5 minutes, pia unateremsha haraka sana. Unafanya cooling haraka, haraka sana. Kama ni hiyo mala, Unaiteremsha mpaka between 25 degrees to 30 degrees. Kisha unaongeza hiyo culture. So hiyo temperature ya chini ukiangalia katika hali ya kawaida ni kama si mbali na room temperature. Na unapoongeza culture unakoroga na unafanya sieving sasa ndio ikae pale, utaifisha hiyo mala. Inakaa minimum 16 to 18 hours ama hata siku moja ni sawa. Kwa hivyo ikishakaa muda wa masaa 16 hadi 18 mala yako iko sawa. Lakini kulingana na market, kuna wale watu ambao wanapenda tu ikiwa nyeupe. Kuna ile yetu sasa inaitwa mursik. Ile yetu mursik unaongeza makaa. Kwa hivyo unashaga makaa inakuwa fine. Kisha unaongeza kama imekuwa tayari. Unachanganya unapata sasa mursik. Lakini ile nyeupe ndio mala sasa. Kuna baadhi ya wateja ambao wanapenda ikiwa hivyo white. Kwa hivyo kutegemea market, unaweka nusu inakuwa mala na nusu ikiwa ile mursik sasa yetu ya kitamaduni. Na unachanganya, kuna stara ya kuchanganya. Pia inastahili kukuwa safi ndio usiongeze uchafu kwenye maziwa yako. Hapo utakuwa umepata mursik na wateja wanafurahia. Na
Nimefurahi sana kabisa kwa maelezo yako. Hiyo art inataka skill fulani ambayo umeimaster wakati unatengeneza makaa yako na pia kuchanganya kwa mursik, kwa sababu wakati mwingine unapata umeweka makaa ya zidi.
inategemea na taste ya market. Kuna baadhi ya watu wanapenda kama makaa imeonekana vizuri, na kuna watu ambao wanapenda kidogo. Kwa hivyo unapopeleka kwenye market, unatengeneza ikuwe tofauti kidogo. Kuna ile unaweka inakuwa nyingi kidogo kuliko nyingine, ili wateja wachague kile wanataka. Kwa sababu unataka ku satisfy kila mteja ambaye anakuja. Na ukiangalia katika sehemu hii yetu, kuna baadhi ya watu, kwa mfano Wajaluo, hawapendi ya makaa. Kwa hivyo unawapelekea ikiwa nyeupe. Na watu wengi hapa wanataka ile ya makaa, ile yetu kabisa. Wanafurahia hiyo sana. Na hapo unapata best quality.
Je, unatumia mti gani kutengeneza makaa ambayo unaweka kwenye mursik?
Unapotengeneza hiyo makaa ya mursik, si kila mti unatumia. Kuna mti haswa unatumia kutengeneza maziwa, na mti wenyewe unaitwa senetwet kwa lugha yetu. Kwa hivyo unachoma, una grind hiyo makaa yake. Mti wenyewe unaitwa senetwet, lakini ukishakatwa mti wenyewe unapata jina tofauti, inaitwa itet katika lugha hii yetu. Na hiyo itet sasa unachoma, kisha unapata makaa, una grind hiyo makaa, kisha unaongeza sasa kwenye maziwa. Lakini uweki ikiwa moto. Ukishachoma hiyo makaa, unaacha kwanza ikuwe baridi. Ukiweka ikiwa moto, inafanya maziwa inakuwa maji maji. Hata kama maziwa yako ilikuwa sawa, lakini ukiweka ikiwa moto, inabadilika inakuwa maji maji. Kwa hivyo unaweka ikiwa baridi kabisa, una grind, unaacha ipoe ikuwe baridi, kisha unaongeza kwenye maziwa na unafanya stirring, unapata mursik.
Itet iko na umuhimu gani kwa maisha ya binadamu?
Kwanza utamu wa maziwa, maziwa inakuwa tamu kabisa, na pia ukikunywa hiyo maziwa haya hautakuwa na shida ya tumbo. Kwa hivyo ni maziwa safi kabisa, tamu.
Nashukuru sana. Umefanya kazi mzuri na pongezi sana, uliondokea na ukahujuru kwa masuala ya walimu. Bila shaka wanasema kitu kimoja Waswahili, Kiswahili kinapachana pacha pacha kila kukicha. Lakini hapa leo tumekuja ajili kubwa kusikiliza hadithi yake kuhusiana na yeye alianzia wapi safari yake. Hatimaye alianza na moja, akafariki yule ng'ombe, lakini hakufa moyo yeye, alisukumiza gurudumu lake kuhakikisha kwamba baadaye anapata maziwa lita ambayo wewe mwenyewe umesikiliza kutoka kwake. Nimeshangaa sana, 230 kila siku, na bila wasiwasi ilikuwa muhimu awachilie mbali walimu ili aingie katika ukulima. Tunasema kila siku hapa ni darasani na pia kuna hela katika ukulima, na yeye ni thibitisho tosha kabisa kuhusiana na hilo. Bila wasiwasi, kutoka kaunti ya Kericho na kuambia kwamba najua tutakunywa mursik baada ya hapa, kwa sababu akishanifunza bila wasiwasi itakuwa raha sana. Popote ulipo, kama upendi mursik, basi hapa utakuwa umejifunza na utakunywa kabisa. Na bila shaka umetazama makala ambayo ni mazuri kweli kweli kuhusiana na mursik. Ni njia mbadala ya kutengeneza mursik. Najua kuna ile yetu asili ya kutumia sotet Lakini bado ukitaka kufanya mauzo makubwa kabisa kwenda njia yake, kwa sababu yeye anasema na ng'ombe wengi mno. Sasa maziwa yakija yakitiririka, bila shaka akisubiri kwenda kwa njia ya Soteti huenda ikawa ngumu sana kwenda katika mauzo, na bila shaka inatufungulia nafasi sasa kukuuliza kwamba iwapo wewe ni muuzaji wa Mursik unahisi namna gani kuhusiana na soko? Tupatie maoni yako kupitia nambari ambayo ipo katika kiwambo chako kwenye wajihi. Bila shaka enda na mimi utupigie simu tuzungumze pamoja kuhusiana na soko, na vile vile kama wewe ni mnywaji wa Mursik unahisi namna gani, itakuwa raha kabisa. Umesikiliza kutoka kwake, anasema kwamba mti ambao unakatwa kule tunaita senetwet, kisha baadaye ukikata inabadilisha jina, mti wenyewe unabadilisha jina na kuwa itet. Bila shaka najua watu ambao wanafuatilia wamefahamu kabisa. Kutoka hapa basi tutakwenda mapumzikoni kidunya, tukirejea tutasikiliza kuhusiana na daktari ambaye atatuelekeza kuhusiana na kondo la uzazi au placenta kwa lugha ya Kiingereza. Inafanywaje wakati placenta inasalia katika tumbo la yule ng'ombe wakati anazaa? Twende mapumzikoni.